Hapana. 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 Siwezi. I am gentleman. I am gentleman from now.
Ndugu yangu.
Bwana.
Vipi leo?
Bwana, kumekucha tena.
Naam.
Hapa nachokifanya narejea tena nyumbani kwangu kule.
Ndio. Naam.
Niendelee kukushukuru bwana.
Aha. Na kwa hiyo ndo safari hiyo sasa.
Ndo safari. Sasa leo kama utachelewa kurudi basi unielekeze funguo unaificha wapi? Sababu jana nimekaa muda ulikuwa mwingi.
Mhm.
Na pana mbu hapo, si unawafuga?
Pole sana kidogo. Pole sana bwana.
Asante sana bwana.
Ila kuna kisamani kidogo, lakini ngoja na jambo hapa mara moja. Nikaona hili jambo ni la msingi sana ili tuweze kuliweka sawa. Unajua sisi ni ndugu bwana. Moja. Mshika hii kwanza.
Hii 30,000.
30. Basi hii hapa iwe 40. Hii nyingine kidogo na mimi angalau nibaki kidogo na chochote kitu kwenye mfukoni kiweze kulinda vitu kidogo. Naam.
Sasa sijaelewa hii pesa ni ya nini yani?
Hiyo pesa? Hiyo ndugu yangu mimi nadhani kama unavyojua wewe sasa hivi ndugu yangu una mambo magumu sana ambayo yanakupitia. Nadhani Swaiba wewe unaelewa kabisa pale nyumbani kwa una mkwe wako anakaa pale. Ni mkwe wetu tuseme. Kwa jambo la msingi, kwa sababu hizi huduma nyingi unazipitia, unahangaika hapa na pale, na yule binti unatakiwa kabisa asafiri, wewe unalijua hilo. Sasa na mimi nikaona angalau nijihangaishe hangaishe nipate angalau chochote kitu ndugu yangu niweze kukupa, na wewe hiyo iwe kama mchango wangu mimi kukusaidia kwa huduma ya mkwe wetu yule pale. Naam.
Au bwana Sabufa umenichoka labda ninapokuja kulala hapa, una mambo mengine labda umenichoka, unataka yule binti aondoke, kama unanifukuza kupitia 40,000.
Naam. Hapana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana Mkojani. Siku zote wahenga wanakwambia ubwabwa wa msiba siku zote ni mtamu ukiwa hujafiwa wewe. Umeshaelewa? Kwa hiyo lile sisi ni jambo letu. Umeshaelewa? Yule ni mkwe wetu sisi na wewe ni rafiki yangu. Umeelewa eh?
Basi mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu hapa itakuwa umenisogezea sana kile kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya nauli.
Naam. Naam.
Mimi nikushukuru basi, baadaye ndugu yangu nitakupa mrejesho bwana.
Haya, asante sana ndugu yangu. Wala hamna wasiwasi, tupo pamoja, na kama nitapata hapa katikati tena nitakupa, ili mradi yule binti umesema anatakiwa asafiri afike huko anapoenda.
Basi mimi niseme tu ya kwamba katika hii kamati na we umo.
Naam. Inshallah.
Hii ni kama kamati tumeitengeneza hii.
Basi Mungu hajalie heri nadhani hapa.
Mungu ajalie heri. Ila we bwana mlalavi sana, unapiga mateke usiku.
Hamna, mimi swala linalosumbua sio mateke tu, kukoroma. Hujasikia chochote kitu?
Mimi nilijua nje labda kuna show, maana nilikuwa nasikia kama zile yani majenereta pale leaders yamewashwa, wasanii wana perform.
Asili yako ni mimi.
Ni wewe.
Ni mimi.
Wewe unajua unafua umeme ndani kwa ndani.
Inawezekana kwa sababu huko ninapohangaika mara nyingi nilipopangaga huko mara ya kwanza walikuwa wananifukuza wanasema namaliza luku. Bwana, unaweza ukacheka ukajua mazuri. Rafiki yangu anapitia kwenye magumu sana aisee.
Mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu kipindi ambacho tumekaa hapa nimejifundisha vingi na nimeona wewe ni mtu wa aina fulani katika jamii hii ya watu ambao wanaishi. Una mchango mkubwa sana watu wakikutazama katika jicho la kitofauti. Nauli yako imepatikana. Nadhani ukaaji wako wa hapa ilikuwa ni kusubiria nauli. Nauli imepatikana, lakini maswali utakuwa unajiuliza, nauli imepatikana, baba umefanya fanyaje? Mimi sitaki kuwa mnafiki, sitaki masifa ya kijinga. Sifa kama naitaka ni ya kwangu, nitasema ni ya kwangu. Kabla hujaondoka, una mambo ya kwenda kumshukuru Ringo. Ringo ana mambo mawili. Kwanza, amenipa hifadhi, kunivumilia bila kunichoka. Pili, ametoa shilingi 50,000
Ringo?
kuongezea nauli yako. Akasema hii atakula njiani, kuna mambo ya karanga, kuna mayai, akae siti ya dirishani tu. Make akila mpaka akifika huko kwao su Geita sijui ni wapi unakokwenda.
Baba, mimi nakushukuru sana maana unanipambania mno. Yaani umekuwa upande wangu kiasi kwamba siwezi kulipa fadhila zako. Lakini nakushukuru pia kwa Kwa nyakati zote ambazo tumekuwa hapa pamoja na umenipambania, nimepata nauli na umenihifadhi hapa. Mungu azidi kukubariki, na ulipotoa pakapungua, Mungu akapaongeza.
Mimi naipokea. Mimi kinachonihusu napokea. Napokea, lakini pia sio mwanzo wa wewe kuishi, sio mwanzo wa wewe kukufanya ukate tamaa. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la kheri, ujiandae sasa. Hapa sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya safari. Kama sio kesho, kesho kutwa au Jumapili, ili uweke vitu vyako vizuri, safari yako iweze kukamilika.
Kwanza nianze na salamu. Shikamoo
Nani?
baba.
Maraba.
Unajua mpaka nimepigwa na butwa eh? Kwa sababu nilishajua kwamba kaondoka kwao huyu, lakini mpaka leo hii umemng'ang'ania. Unajua Waswahili wanasema mchuma janga anakula na nduguze, lakini naliona kabisa ili janga utalila peke yako, kwa sababu hata kwao upajui huyu, lakini umemng'ang'ania ndani ya nyumba yako.
Oho. Mie sasa mkubwa. Mie janga likinikuta najua nalila vipi. Hata kwa kulichemsha bila hata anazi na nalila. Sema kilichokuleta hapa. Acha kuniletea maneno yako ya kejeri, ya kihuni. Hapa sio katika kijiwe cha bodaboda. Mimi sio mwendesha bodaboda mwenzako. Ongea maneno yaliyonyooka.
Siwezi kukuvunjia heshima wala siwezi kuongea maneno mengi mabaya, lakini kuna kitu tu nimekuletea, na nimekuletea taarifa moja ambayo ni ya furaha sana, na naamini pia wewe utaipokea kwa furaha sana. Wewe huko Cheusi Mangala wala hata hayakuhusu.
Ha?
Wala hata upasi kuyajua. Ingewezekana pia kama ungekuwa na moyo wa chuma ungeingia ndani, ila kama unaweza kuyavumilia basi naweza kuyaongea hapa hapa akiwepo bwana mkubwa. Mimi nataka kuoa.
Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka pabaya.
Natarajia kuwa babu harusi, kwa hiyo nataka uwe mshenga. Uwe mshenga wangu, uende unitolee barua, na barua ikijibiwa niweze kuvuta jiko. Naamini itakuwa ni taarifa ya furaha sana kwenu, si ndio? Eti Cheusi Mangala. Oya, ni taarifa ya furaha, si ndio?
Wewe. Pombe unajua sikupendi, unajifosi tu. Babako hakuwahi kunywa pombe. Pombe hazikupendi, unajifosi. Hebu njoo.
Sari imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unachozani unachoongea hapo ni sawa?
Sasa nimeongea kipi kibaya pale?
Kibaya kipo, unaongea mbele ya mtoto wa watu. Wewe mbona ni mnyanyasaji? Na kufananisha na yule jamaa ambaye kakutwa huko, sijui ni mkoa gani ule, sijui ni Njombe, sijui ni wapi, kambaka kuku sebleni, hali ya kuwa kuku alikuwa ametaga mayai 8, kasababisha wale watoto wamekuwa yatima. Huna utofauti na mtu huyo.
Baba, unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mapenzi hayaishi kwa kufumaniana, hayaishi kwa watu kufanyiana mabaya, yanaisha pale moyo utakapochoka. Mimi yule mwanamke sina nyota naye, halafu moyo wangu ulishamchoka.
Wewe unaimba, unaigiza, nyota inakusaidia nini? Nyota ni kwa ajili ya wasanii. Haya, wewe nyota, mtu wa kawaida, nyota ya nini unaoitafuta wewe?
Unajua kuna muda nilikuwa nakuona ni mtu mwenye busara, alafu unajua vitu vingi. Nyota ipo mpaka kwa sisi watu wa kawaida. Usingeweza kujenga hii nyumba yako sasa hivi kama wewe na mama yangu marehemu msingeendana nyota.
Okay.
Alafu vipo vingi vinavyonifanya mimi yule, pengine ni vitu vya chumbani kabisa, siwezi kukwambia, nitakuwa na kutukana Shakum, sio matusi.
Ase. Lakini nikwambie kitu, Sele, kuna kichwa kimoja kinakuongoza ambacho hakina akili, na hicho ndio kinakufanya unakuwa na maamuzi ya foolish age. Wewe bado ni kijana mdogo, Mimi ninavyokuelekeza naelewa. Unafanya ujinga. Wewe hata ukipita barabarani kuku anakuzomea kwa sababu ya ujinga wako.
Kuna siku moja ushe kunifundisha maamuzi hayafanywi ukiwa na hasira wala ukiwa na furaha sana. Maamuzi ya mimi kuwa mbali na yule mwanamke Cheusi Mangala, pua ya mbwa, niliyafanya nikiwa na akili yangu timamu. Sijashawishiwa, sijashauriwa.
Sasa hivi wewe unaweza kufikia hatua ya kuzungumza maneno ya kashfa ya hali ya juu kwa mwanamke ambaye mimi nimekaa naye hapa nyumbani? Ni mzuri, ni black beauty, namfananisha na mwanadada mmoja mwanamitindo na mcheza sinema maarufu Hollywood anaitwa Lupita Nyong'o, na kuna mwingine anaitwa Naomi Campbell.
Asa acha kufananisha vitu vizuri na upumbavu. Yule ni msungo kama ilivyo misungo mingine.
Nitakupiga.
Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka.
Alikuwa anatusikiliza.
Eh.
Unamjua Moko Junior? Alisema namba yako nilishafuta, nimekutafuta nikupe taarifa. Pole dia ex, mwenzako nipo salama, salama. Nataka nioe na ukiwa mshenga wangu nitafurahi sana. I will see you.
Sikufichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu. Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo umeamua kunumbua sawa.
Viola, huna sababu ya kulia.
Baba, hauwezi kuniongopea kitu tena. Mi nimesikia kila kitu, kila kitu alichoongea Sele mi nimesikia. Amenifukuza nyumbani kwake, mbaya zaidi, mpaka leo hajanipa talaka yangu. Baba, hii sio sawa, hii sio sawa baba. Baba, maumivu ninayoyapitia mimi, maumivu ninayoyapitia mimi, hakuna anayeweza kuyahimili. Yule mimi ni mume wangu. Mbaya zaidi ananidhalilisha, ananiambia maneno ya kebei, tena anatangaza kwa watu. Kama kuna mahali nimekosea, si angeniambia tu. Mimi ni binadamu, sijakamilika.
Sawa sawa, utaipata. Niseme tu utaipata. Utaipata talaka yako mwanangu.
Baba, naongea ili hapa nimesimama. Mwambie mwanao anipe talaka yangu. Asiponipa talaka yangu, jamii itanishangaa.
Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka